Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana wewe ndio mtu pekee na mtu sahihi unaipata update zetu kwa uhakika kabisa. Ni kusihi tu, kimsingi unatakiwa usubscribe, ulike, ikikupendeza unaweza kushare na kukomenti video zetu. Pia tunapatikana Instagram, nenda andika Mangala TV, utatukuta pale na utakutana na video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia, maana bila ya wewe si kitu. Wewe ndio unatufanya sisi tu mjini tuweze kung'aa mahali hapa kwenye kipaza sauti. Hakika bila ya wewe basi sisi hatuna budi kuwepo hapa. Wewe ndio bosi wetu mkubwa kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Kimsingi unatakiwa subscribe hapo pindi tu tunapoweka video zetu mpya na kwa wakati sahihi, au unakuwa unazipata vizuri kabisa bila ya kuchelewa wala kupata bugza yoyote. Hilo ndio linakuwa jiwe la ushindi, kwa maana ukiwa miongoni mwa wanafamilia moja kwa moja mambo yanakuwa yako mazuri kabisa, yanakuwa yapo barabara. Basi mapumziko yakiwa yameisha, timu za taifa zikiwa zimeshacheza, tunakumbuka Taifa Stars ikitoka kifua mbele baada ya kutoa draw na kwenda moja kwa moja AFCON 2024. Basi wachezaji wakirudi katika majukumu yao ya timu zao za virabu, Simba Sports Club pamoja na Yanga, Singida Big Star, timu hizi zote zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Simba Sports Club wakiwa wao tayari wameshaanza safari, da Yanga African nao wao wakiwa wameanza safari hapo jana usiku. Simba Sports Club wakielekea Zambia, da Yanga African wao wakielekea Rwanda, Kigali. Michezo hii tofauti tofauti ambayo itapigwa siku ya siku moja tarehe 16, siku ya Jumamosi, da Yanga African watacheza dhidi ya Al Merrikh, Simba FC watacheza dhidi ya Power Dynamo. Moja ya michezo mikubwa kabisa tunaitegemea na kuiona michezo hii ikienda mbali kabisa, basi ni michezo hii ya Simba pamoja na Yanga. Ikumbukwe tu da Yanga African wapo katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, Simba nao wapo katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Nani ataanza vizuri? Basi hayo ni majibu ya dakika 90 na waalimu nini walichokipanga ama nini walichokitengeneza. So katika msafara wa klabu ya Da Yanga African wakionekana viongozi pia wamo katika gari, tunaona uwepo wa Ali Kamwe, GSM pamoja na Engineer Hersi wakipanda basi kuongozana na mashabiki zao. Hii ni zaidi ya upendo, si Da Yanga African walichokifanya ni zaidi ya upendo kuongozana na mashabiki kuelekea huko jijini Rwanda. Basi hii ni zaidi ya upendo, pia inaongoza hamasa. Mtu mkubwa kama GSM kupanda basi la abiria na kuongozana na timu hii ni zaidi ya upendo, pamoja na Ali Kamwe, Privadinho, vijana wa Yanga wote wakiwemo humo pamoja na Engineer Hersi. Mimi nikwambie tu hii ni Mangala TV, endelea kuwa nasi kwa update zetu nyingi na bora. Mimi niseme asante na kwaheri.